Yes, ni chaka tu chaka kwa ajili ya kuzitafuta zile updates za gospel na information ambazo zinafanya vizuri sana kwenye gospel. Leo tumekuja hadi Millenium Towers ambapo tuko na kwaya ya Kijitonyama ya Uinjilisti pale, ambapo miaka 10 iliyopita tuliofahamu kwa kibao chao kinafahamika kama Hakuna Mungu Kama Wewe. Moja ya kibao ambacho kilifanya vizuri kabisa na kiliotambulisha vyema kabisa kama gospel kwaya kwenye mziki wa Tanzania. Na leo wameamua kukutana na watu wao wa karibu ambao wanawasupport na kwa party yao ama event yao hafla fupi kabisa inaenda kwa jina la Kijito Partners. Mimi sitasema mengi ila niko na viongozi hapa ambao wana mengi sana ya kuelezea kwenye event hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Wanasema kwa Yesu kuna raha. Naona umependeza kweli kweli.
Kwa kweli sio siri kabisa.
Yeah. Nataka kujua jina lako na wewe ni nani kwenye hii kwaya?
Naitwa Nkundu Makiluma, ni katibu wa kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama.
Miaka zaidi ya 10 tuliwafahamu, ila mpaka sasa hivi mnafanya vizuri na bado quality ni ile ile ambayo tumefahamiana. Na nini hasa kimefanya mkae muda wote hivi kwenye game?
Kwa kweli ni neema ya Mungu, hilo ndo namba moja. Tunaamini Mungu ndio anayetuwezesha. Lakini pia kama kwaya tuna mfumo ambao unatuweka pamoja, tuna umoja wa hali ya juu sana, tuna upendo wa hali ya juu sana, kitu ambacho kinatusaidia kuchukuliana na kufanya huduma ya Mungu kuiweka katika kiwango ambacho kinafaa.
Nini hasa lengo la event hii ama hafla hii ya leo?
Asante sana. Partners Night ni tukio ambalo linatuleta pamoja sisi kama kwaya pamoja na marafiki wa kwaya au partners au tuliowaita partners, marafiki wa kwaya ambao wamekuwa wakitufuatilia kwenye mambo mengi tunayofanya, lakini pia wamekuwa wakitusupport kifedha, kimoyo, kiroho katika huduma ambayo tunaifanya. Kwa hiyo tumeona tuwe na usiku maalum kwa ajili yao. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wameendelea kutushika mkono na kutupa mkono wa shirika kwenye huduma tunayoifanya, na jambo la pili ni kutambulisha kazi ambayo tumeifanya mwaka jana ya siku ya mbingu ya kujaa sifa, ibada ya siku ya mbingu kujaa sifa. Mwaka jana tulikuwa na season 3, yani msimu wa 3. Tumemaliza na kazi iko tayari kwa ajili ya uzinduzi. Imewekwa wakfu Jumapili na mchungaji wetu, mchungaji kiongozi Dr. Eliona Kimolo wa ushirika wa Kijitonyama, ndio. Na leo sasa tunaipeleka kwa mashabiki na marafiki zetu.
Okay.
Hilo ni la pili. La tatu, tunaanza maandalizi sasa. Hii ni moja kati ya sehemu ya maandalizi ya ibada ya mbingu kujaa sifa msimu wa 4, yani season 4 ambayo itafanyika mwezi Septemba tarehe 24. Kwa hiyo tumekutana nao kwa ajili ya kuwaambia tuna hiyo huduma mbele yetu na kufanya changizo kwa ajili ya kuwezesha ile huduma tunayoenda kuifanya. Pamoja na hiyo, kabla hata tujafika kwenye siku ya mbingu kujaa sifa, tunakuwa pia na shughuli za kidiakonia. Udiakonia ni kupeleka mahitaji kwa watu wenye uhitaji mbalimbali. Kwa mfano mwaka huu tumejipa kusaidia kituo cha watoto wenye matatizo ya usonji pale Mtoni.
Usonji ukimaanisha kwa mpendwa mshabiki ambaye afahamu.
Mtindio wa akili.
Okay.
Yes. Watoto wako pale wana mahitaji mengi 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 ya kimwili, ya kifedha, ya kiroho. Kwa hiyo tunataka mwaka huu kama sehemu ya maandalizi ya ibada ya siku ya mbingu kujaa sifa, tuwaguse wale watoto kwa namna ambavyo Mungu atatuwezesha. Na tunawezaje kwenda kufanya hicho huko? Partners Night inatengeneza changizo kwa ajili ya kufanya hilo. La pili ni kupeleka injili mahali ambapo hapajafikiwa na injili. Tunaita udiakonia. Tuna mitaa ya kimisioni ambayo inatunzwa na usharika wa Kijitonyama na tunatamani twende tukaweke alama kwenye ile mitaa. Kwa hiyo Partners Night itatuwezesha pia kufika huko kwenda kufanya hayo. La tatu sasa ndio maandalizi ya ibada yenyewe ya siku ya mbingu kujaa sifa, ambayo ni ibada tunayoifanya bure. Hatutozi kiingilio chochote. Hatujajua kama tutafanyia uwanja wa Taifa tukipata nafasi, lakini popote tutakapokuwa kiingilio ni bure. Tunawezaje kuwaingiza watu bure? Ni kwa sababu Partners Night marafiki zetu wapo kwa ajili ya kutuwezesha kwenda kuhudumu.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la hii Partners Night kwa usiku wa leo.
Yeah. Baada ya hii event tutegemee sasa hizo nyimbo zimetoka, zilikuwa recorded kwenye ile siku ya mbingu kuja sifa season 1.
Ndio, ni season 3 tulifanya.
Season 3, I mean. Okay.
Ndio, tumefanya live recording. Kwa hiyo kitakachoonekana kwenye flash, DVD pamoja na kusikika kwenye audio CD ni live performance ya pale stejini. Na tunamshukuru Mungu iko kwenye quality nzuri sana, kiwango chake ni cha ubora mkubwa sana. Kwa tunawakaribisha Wakristo wapenzi wa kwaya popote walipo kuja kupata flash zao pale kanisani. Anayehitaji DVD zitakuwepo. Tuna products zingine kama notebook, tuna vikombe vyenye nembo ya Kijito. Mtu akijisikia kutoa sadaka kwa kutuchangia kwa kiasi ambacho ataambiwa bei zinapatikana pale, atatuchangia. Tutamshukuru Mungu kwa ajili yake na Mungu atambariki pia.
Asante sana kwa maelezo hayo. Tunaamini kwa mpenzi mtazamaji ambaye unatazama hivi sasa, tunaamini umeweza kusikia maelezo mazuri kabisa kutoka kwa kiongozi wa Kijitonyama Kwaya Uinjilisti.